Oh yes, Dar es Salaam Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Sasa huu ni wakati maalum wa kujiungamanisha na madhabahu ya Yesu, Fresh Spring Fellowship, Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo, kwa baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kupitia vyombo vya sadaka pamoja na ujenzi. Jiungamanishe sasa kupitia vyombo hivi: lipa namba M-Pesa 54249500, lipa namba Tigo Pesa 22876467, bila kusahau 0756818904, jina Fresh Spring Fellowship. Lakini vile vile unaweza kutumia NMB Bank 20310057267, jina Fresh Spring Fellowship, au CRDB Bank kwa wanaotumia shilingi 0150918301200, jina Fresh Spring Fellowship. Na kwa wanaotumia dollars 0250918301200, Fresh Spring Fellowship. Karibu sasa ujiungamanishe na madhabahu ya Yesu, ushiriki na upate baraka zako. Amen.
Tayari nimeshafika nyumbani kwa Mheshimiwa Diwani wa tarafa ya Mwambao, Mheshimiwa Shumina Sharifu. Raha ya pwani ni kukaa chini kama hivi. Mheshimiwa kaniambia, Salma, leo tunapika tukiwa tumekaa chini. Natamani kujua ametuandalia nini siku ya leo. Siku zote tunasema kula kujilamba, pika na mama, na leo nipo na Mheshimiwa Diwani. Ana majukumu ya kiserikali, lakini pia kaniambia jikoni yuko vizuri kabisa. Nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao. Pwani kuna upepo, pwani pazuri. Nimefika hapa nimekutana na vitu vingi vizuri, vitu vya asili ya pwani. Nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa mchele, mchele ndio nimeutwanga, lakini nilivyoona ile rangi rangi hiyo nimeweka iliki na pilipili mtama kidogo, nimetwangia pamoja pembeni na maji hapo, chumvi kidogo ya sukari.
Mhm. Ushausaga hapo, umeutwanga. Ah. Eh. Aha. Mhm.
Lakini hizi ndio zile kunde zetu, hatuwezi kuziweka kiasi kidogo tu, sababu ni nyingi sana.
Mhm.
Kwa hiyo tunaanza kupika sasa.
Mhm. Na katika kutwanga unga wa mchele ni mtu sasa kama hawezi kutwanga anaweza kufanya njia gani tena nyingine?
Tunaweka kwenye blender tu, tumetwanga kama hivi, tumetwanga hivi, tumetwanga kwenye kinu,
Aha. Eh. Eh. Ehe. Aha.
tukapata chenga chenga, tukatwanga kama mara mbili, mara ya tatu tukaacha zikawa zimebakia kama kawaida.
Ehe. Eh.
Lazima kidogo unga uwe na chenga chenga kidogo.
Mhm. Mhm. Na inategemea na wingi wa Mhm.
Alikuwa na kadi ya TANU kwenye chama cha TANU yupo tuko naye.
Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana mambo mbalimbali.
Mhm.
Mara nyingi alikuwa anapenda sana mambo chama, anatoa mwanamke WT alikuwa wakati kina Sofia Kawawa kipindi hicho,
Mhm. Mhm.
na kina Bibi Asumani
Mhm.
na kina Bikiri
Mhm.
kwenye harakati za UWT, sisi tunaona. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa kwenye mwaka 90 hivi na mimi nikajiunga Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Baadaye 95 nikawa mwenyekiti, nikawa katibu mwenezi huko wa tawi la Majani Mapana UWT.
Ndio. Mhm.
Lakini nikagombea mjumbe wa mkutano mkuu taifa, pata mkoa.
Mhm.
Kwa hiyo mambo yakawa nikagombea udiwani mara 2000 na nikagombea na ndugu yangu marehemu Afisa Kilimo viti maalum nikakosa.
Mhm.
Nikaja nikagombea na marehemu Jafari, kura zikutosha, nikawa nafasi ya pili.
Mhm.
Nikagombea na Mheshimiwa Jarufu, kura zikutosha, nikamwambia Jarufu uchaguzi umekwisha, tuendelee.
Ndio. Tufanye kazi.
Tukashirikiana, tukaungana, Chama cha Mapinduzi kikashinda.
Mm.
Baadaye nikaja kugombea viti maalum,
Mhm. Mhm.
nimepata nikapata kura 2015 nikapata, lakini tena naendelea tena, kazi iendelee.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye siasa hizi usikate tamaa, ulipogombea ndo fursa nyingine kuendelea tena.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye diwani, mshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda, lakini mama watoto wanne,
Mhm. Ndio. Mhm. Una watoto wanne.
mwanangu wa kwanza Hassan, wa pili Ahmed,
Mhm.
na mapacha wawili wa kike na wajukuu wanane.
Mm. Ah! Hongera, una timu kabisa.
Mapacha wana watoto watatu watatu, Ahmed mtoto mmoja, Hassan mtoto mmoja.
Ehe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda.
Ehe.
Unawezaje kujigawa katika maisha ya ndoa? Ni mke wa mtu, ni mama wa vijana, ni unaitwa pia bibi, lakini pia serikali inakuhitaji kwa upande mwingine wa uongozi. Unawezaje kugawa hizi nafasi zote ili mradi kila sehemu ucheze kama Pele?
Lazima ujigawe ujipale. Lakini kwa sasa hivi mume wangu ameshafariki, kwa hiyo niko single mother, nalea watoto wangu bado peke yangu. Lakini hapo nilipokuwa na mume wangu,
Tuendelee sasa, turudi jikoni.
Mume wangu, ngoja nimalizie kidogo. Muungano wa Tanzania kusema mzazi ni wajibu, mtoto anatakiwa kupendwa, kuthaminiwa, kupewa haki za msingi, malezi, malazi na elimu.
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa kuna tabia ya udanganyifu, watu wananunua maeneo, mwisho siku naambiwa eneo ni la serikali. Huku mnakabiliana vipi na hiyo changamoto?
Sisi kwa kweli kwanza tunashukuru mkuu wetu wa mkoa Bakari Kunenge aliunda timu, lakini vile Mheshimiwa DC ambaye aliondoka aliunda timu kwa ajili ya ardhi kliniki, lakini na Waziri Jerry Silaa walikuja kufanya kazi hiyo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo maeneo mengi sasa hivi watu wengi wanaelewa na eneo na watu wengi walichukua maeneo, walichukua kwa maeneo ya watu, kesho wamemalizana vizuri.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini sasa hivi ukitaka kununua eneo lazima kwanza ujiridhishe kwenye serikali ya mtaa, lakini vile vile kwenye kata na ile ardhi kadhalika.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kama maeneo yametengwa kwa ajili ya matumizi fulani, kwa hiyo lazima wewe mwenyewe pia ujiridhishe, uangalie.
Mhm. Mhm. Uliniambia Mungu alimpenda mume wako miaka kadhaa nyuma iliyopita. Vipi? Jimbo lipo wazi? Eh.
Jimbo la kwanza sasa hivi tunalea wajukuu.
Eh?
Tunalea wajukuu sasa hivi.
Hutaki mwenza? Mbona umri bado?
Age go.
Age go. Basi sawa, mimi na ngoja tu nipate test kidogo, isha nao mikono hapa. Tuangalie ladha test ya uji wetu. Tunasema hii ni pishi letu.
Chakula tukishaisha.
Si uji mtamu sana. Hongera, hongera sana. Sasa ikiwa tunaelekea mwishoni hapa, mtu anayekutazama sasa hivi una kipi cha kumwambia kwenye masuala kwanza ya kupika, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi wa serikali ya mtaa, lakini na uchaguzi kubwa mwakani, na kipi cha kuzungumza kama kiongozi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm. Mhm.
Mimi kwanza nawashukuru kwa kufika kwenu, lakini kipekee nashukuru familia yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla kunipa uhai na uzima.
Mhm. Mhm.
Jamani, wanawake tutakuwa tupike majumbani, chipsi kuku, chipsi vidale havifai.
Mhm. Mhm.
Tupike mboga za majani, michemsho, vyakula vya kiasili.
Mm. Mm.
Unapopika wewe mama, hata mjukuu wako na mtoto pia naye anapata hamasa vile vile ya kupika.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Na tuwale watoto katika maadili ya Kitanzania kujua kupika.
Mhm.
Unamkuta mtu atoka nursery mpaka university hata kuchemsha chai hajui.
Mhm.
Mtu anabandika maji ya moto na majani ya chai juu anaweka.
Mhm.
Hapana.
Hili ni Pishi Letu na nimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship. Hakika Bagamoyo ni pazuri kama unavyoona, mambo ni bulbul hapa, ni kula kujilamba, Pika na Mama. Nikushukuru sana wewe ambao umetenga muda wako kuweza kutazama kipindi hiki, asante sana tena sana. Lakini mshukuru mfadhili wangu ambaye ameniwezesha kufika paka hapa Bagamoyo, si mwingine ni mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao. Hiki kipindi hakijaenda hivi hivi, bali kina watu ambao wamesababisha kiweze kwenda hewani. Nikushukuru sana cameraman wangu, lakini pia ni director Mzava, shukrani sana, bila kumsahau producer wa kipindi hiki, shukrani sana Geoffrey Moses Kalunduka. Lakini kuna location manager ambaye ametufanya sisi tuweze kufika hapa, asante sana Amina Chekanaye, bila kumsahau dereva ambaye ametuwezesha kufika hapa Stanley, asante sana Stanley Gondwe. Kuna mtu akasema jamani, mimi nataka nikale vya Bagamoyo vya Pwani, Peter Passion. Asante sana, huyu ni baba onja onja huyu. Nikushukuru sana tena sana. Hakika hili ni Pishi Letu na safari hii tunasema Pika na Mama. Mimi ni Salma binti Juma, endelea kubaki hapo hapo.